Tuingie katika fasihi simulizi. Maudhui na fani ya maigizo hutegemea mwigizaji. Thibitisha kwa hoja tano. Hapa tu kwa namna ya kawaida unaulizwa sifa za mwigizaji bora, si ndio? Sifa za mwigizaji bora. Yale kusema fani na maigizo hutegemea mwigizaji. Kama anategemea mwigizaji, unaulizwa sifa za mwigizaji ni zipi? Kwanza, sharti mwigizaji aigize kwa ukakamavu. Si lazima awe na ujasiri ili aweze kupitisha ujumbe wake kwa ufasaha. Pia lazima awe na uwezo wa kubadilisha uigizaji wake papo hapo kutegemea na hadhira yake. Yaani aweze kubadilisha ule uigizaji wake papo hapo kutegemea ile hadhira yake. Kwa mfano, lazima aweze kutoa ile mifano ambayo inafungamana na mazingira ya hadhira yake. Kwa hivyo ndio maana tunasema hoja hapo ni uigizaji wake aweze kubadilisha papo hapo. Tatu, lazima awe na ubunifu wa hali ya juu. Awe na ubunifu wa hali ya juu. Pia awe ni mwenye ujuzi wa kutumia ishara za uso na mwili na miondoko ambayo inaoana na hali anayoigiza. Zinaitwa viziada lugha, si ndio? Lazima aweze kutumia viziada lugha, yaani zile ishara anatumia za uso, za mwili na za miondoko. Pia awe ni mwenye ujuzi na ufasaha wa lugha, yaani awe mlumbi, anaweza kuzungumza kwa ufasaha mbele ya watu. Ujuzi na ufasaha wa lugha. Pia lazima aweze kuwa anaielewa hadhira yake ili abadilishe mtindo wa uigizaji kulingana na kiwango cha matakwa yao. Aielewe hadhira yake. Pia anapaswa kuvaa maleba, na maleba haya yanapaswa kufanana na nafasi anayoigiza. Awe pia au aweze kubadilisha toni na kiimbo kulingana na hali tofauti za matukio anayoigiza. Kwa hivyo abadilishe ile toni na kiimbo. Si tusema kiimbo ni kule kupanda na kushuka kwa sauti. Kwa hivyo toni na kiimbo kulingana na hali tofauti za matukio anayoigiza. Na mwisho aweze kushirikisha hadhira. Kwa hivyo hapa ataweza kushirikisha hadhira kwa kutumia, kwa mfano, kuuliza maswali ya balagha au kutumia nyimbo, na anafanya hivi ili kuondoa ule uchovu ambao hadhira inapata kwa kutazama na kusikiliza tu uigizaji. Swali la ba, taja aina mbili za miviga. Nitakutajia aina kama 9 za miviga. Kuna jado, harusi, matanga, sherehe za ulaji kiapo, matambiko. Kwa hivyo nimesema sherehe za ulaji kiapo, matanga, harusi, jado, matambiko. Pia kuna sherehe za kutawazwa kwa viongozi, kuna sherehe za kuzaliwa kwa mtoto, kuna shughuli za posa, ibada na shughuli za kufukuza pepo. Kwa hivyo nimesema kuna ibada, shughuli za posa, sherehe za kuzaliwa kwa mtoto, sherehe za kutawazwa kwa viongozi na shughuli za kufukuza pepo. Swali la mwisho, eleza hasara tatu za miviga. Na hasara za miviga huulizwa sana. Kwanza, baadhi ya miviga kama vile kutiwa unyagoni kwa wasichana, mambo ya ukeketaji, si ndio? Kutiwa unyagoni pale wanawekwa ndani kwenye unyago kabla ya kwenda ukeketaji ili kupewa yale mawaidha. Kwa wasichana na kurithi mke wa mtu aliyeaga zimepitwa na wakati.
na huhatarisha maisha na afya ya wanajamii. Kwa hivyo tumesema baadhi ya hii miviga ya kutiwa unyagoni kwa wasichana na kule kurithi mke wa mtu aliyehaga zinahatarisha maisha na afya ya wanajamii. Kwa mfano, huwezi kumrithi mke wa mtu aliyehaga iwapo unamrithi yule mtu na yule mtu amefanya nini? Amefariki kwa sababu ya nini? Ya ukimwi, si ndio? Unaambukizwa. Pili, kuna baadhi ya miviga hukinzana na malengo ya kitaifa. Na tunasema kuwa inakinzana, yani inagongana na yale malengo ya kitaifa kwa sababu kutia unyagoni kwa lazima, yani ukeketaji wa watoto wa kike ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Pia baadhi ya miviga hujaza watu hofu. Inajaza watu hofu. Kwa mfano ile miviga inayohitaji kafara ya binadamu katika baadhi ya jamii huogofya. Yaani tunasema miviga hii ambayo inahitaji kafara, si ili utoe mtu kama sadaka, si lazima umuue. Kwa hivyo hii inajaza watu hofu. Baadhi ya miviga huhusisha ushirikina, na miviga ile ambayo tunazungumzia hapa inahusu ushirikina, ni kama inahusisha ushirikina, ni kama miviga ya kufukuza pepo, si ni ushirikina? Na mwisho, baadhi ya sherehe za miviga ugharimu kiasi kikubwa cha pesa na kuacha familia katika hali duni ya kiuchumi. Kwa hivyo ugharimu kiasi kikubwa cha pesa na kuacha familia katika hali duni kiuchumi. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Ikiwa kweli wewe ni mkaza mwanangu, nami ndiye nilokupa uhai, mwana unaoringia, anokufanya upite ukinitemea mate, chakula kuninyima, wajukuu kunikataza ushirika, miungu na waone chozi langu, wasikie kilio changu, mizimu na waone chungu wangu, razi zao wasiwahi kukupa, laana wakumiminie, uje kulizwa mara mia na wanao, usiwahi kufurahia hata siku moja pato lao, watakalokupa likuletee simanzi badala ya furaha, wakaza wanao wasikuunguze katika utu uzima wako. Swali la kwanza a. Tambua aina ya mazungumzo katika tungo na utoe sababu. Kwa hivyo haya ni maapizo. Ni maapizo kwa sababu muhusika anamuomba Mwenyezi Mungu amwadhibu mkaza mwana wake kwa hila zake. Ndio maana tunasema ni maapizo. Si unaona hapa katika soma pale tunasoma, angalia sentensi ya kwanza. Ikiwa kweli wewe ni mkaza mwanangu, nami ndiye nilokupa uhai mwana unaoringia. Si unaona? Kwa hivyo ndio maana nakwambia ni maapizo. Anataka Mwenyezi Mungu amwadhibu ule mkaza mwana kwa hila zake. Msemaji ni nani katika tungo hili? Ni mzazi wa mume wa anayemzungumzia. Mzazi wa mume wake, si ndio? Kwa sababu anamwambia mwana unaoringia, nilokupa uhai mwana unaoringia, si ndio? Ni mzazi wa mume anayezungumziwa. Tambua sifa mbili za anayeelekezewa mazungumzo. Anayeelekezewa mkaza mwanake. Ana sifa gani mkaza mwana? Kwanza si ni mchoyo. Anamnyima baba mtu nini? Chakula. Anamnyima chakula mzazi, ni mchoyo. Vizuri sana, ni mwenye dharau, anamtemea mzazi. Vizuri sana. Anamtemea mate. Swali la da. Taja na ueleze sifa tano za kipera hiki cha mazungumzo. Kwa hivyo sifa za maapizo. Kwanza, maapizo hutolewa kwa watu ambao wanaenda kinyume na matarajio ya jamii. Kwa hivyo wanaoenda au walienda kinyume na matarajio ya jamii zao. Kwa mfano hapa tunazungumzia wabakaji, wezi, wauaji na hata waliotusi wazazi.
Maapizo yalitolewa kabla ya ulaji wa viapo. Kabla ya ulaji wa viapo, na yanaweza kutolewa moja kwa moja kwa yule aliyeathiriwa. Kama hapa tunaona yanatolewa moja kwa moja kwa mkazamwana. Kwa hivyo yanaweza kutolewa moja kwa moja kwa yule aliyeathirika. Na maapizo huaminiwa kuwa yanaleta maangamizi kwa jamii. Kwa hivyo wanajamii hushauriwa kuyaepuka kwa kutenda mema. Kwa hivyo yanaaminiwa yanaleta maangamizi. Kwa hivyo wanajamii wanaambiwa watende mema ili waepuke maapizo. Pia hutumia lugha fasaha, yaani ulumbi. Na mwisho hutumia lugha kali inayonuiwa kujaza woga ili kuonya dhidi ya maovu. Kwa hivyo hutumia lugha kali ili kujaza woga, kuonya dhidi ya maovu. Kwa hivyo tumesema inatolewa moja kwa moja, inatumia lugha kali kuonya, inatumia ulumbi, pia inanuiwa kuleta maangamizi. Tumekamilisha.